Ndio zikikamilika, Mheshimiwa Rais akuje atufungulie. Kwa hivyo mimi, watu ya Uasin Gishu, Jamhuri ya Kenya, amefanya kazi na ataendelea kufanya kazi, na katiba yetu imesema kwamba mtu akichaguliwa kama kiongozi wa taifa, kama rais, apewe miaka 5 afanye envisages a 10-year period for a president to bring policy, to bring programs, not just to start them. Hakuna kitu kama one term kwa katiba. Ule mtu anasema one term hajasoma katiba. Katiba imesema tu, katiba imesema tu, term ya kwanza ni ya kuleta programs na kuleta policies na kuleta marekebisho na kuleta ile miradi ambayo inaambatana na ruwaza ya huyo kiongozi. Term ya pili ni ya kukamilisha. Anybody speaking about two term must know they are undermining the constitution of Kenya. Kwa sababu katiba imesema term ni ngapi? Term ni ngapi? Kwanza hii two term imeanza juzi. Katika katiba ya zamani hakukuwa hata na limit. Ndio uliona ule mzee alikuwa hapa 24 years. Moi karibu akuwe long term. Lakini sasa tuko na katiba ambaye tunaheshimu. Lakini hiyo katiba imetuambia hakuna rais, kulingana na katiba, hakuna rais anaweza kuanzisha na kukamilisha mambo ya maendeleo ya nchi na miaka 5. Ikasema kuwe na two term. Na rais ameonyesha ile kazi ambaye amefanya katika term ya kwanza. Kwa hivyo next year Rais Ruto atakuja kueleza mahali amefikisha kilimo, elimu, masoko, alafu ndio tumwambie sasa, kulingana na katiba, wewe endelea na two term. Niseme nisiseme? Ni kweli si kweli? Ni two term si two term? So the constitution has designed a two-term period for the president of Kenya to be able to start and programs. And therefore anybody trying to sell a narrative of anything short of a two-term must know they are undermining the constitution of Kenya. Ya pili na ya mwisho, mimi nataka niseme hivi ya kwamba juzi kumekuwa na mjadala kule bungeni kuhusu mambo ya bajeti na ile sheria ambayo inasaidia bajeti